Ufalme wa mbinguni umekaribia. Neema ya Kristo na ituokoe. Tunaendelea na somo letu la dhambi, maana ya dhambi. Kama ulielewa somo la kwanza linalozungumzia maana ya dhambi, basi hautapata shida sana kwenye mwendelezo huu. Umenielewa? Yes, dhambi inayozungumziwa na inayohubiriwa sana kwenye ibada nyingi na watumishi wengi haiko hivyo ambavyo unaambiwa, haiko hivyo jinsi unavyotishwa. Umenielewa vizuri? Okay. Nilisema dhambi, maana ya dhambi ni mlango wa uharibifu. Kwa hiyo Mungu anapokuambia usitende dhambi, na amezisema hizo dhambi, yani maanake zile dhambi ambazo Mungu anazisema mbele yako, anakuonyesha sasa ile milango ya uharibifu ambayo shetani ataitumia kukupata wewe, kukutenda hila wewe. Unanielewa? Kwa hiyo Mungu anaposema usitende dhambi, sio kwamba unamkwaza yeye kama unavyoambiwa, sio kwamba unamuuzi yeye kama unavyoambiwa, hapana. Kumkwaza kwake ni ile hatima ya ile dhambi. Ile hatima ya ile dhambi ndicho kinachofanyika kuwa chukizo mbele ya Mungu. Sawa sawa. Maana yake ni kwamba hivi, mfano Mungu anaposema usinene uongo, usinene uongo, umeelewa? Sasa kunena uongo kuna muasili nani? Kuna kuasili wewe na yule uliyemnenea uongo, hakumwasili Mungu wala. Umeelewa vizuri? Lakini tayari sasa kupitia huo uongo utakaokuwa umeuzungumza, shetani sasa anapanda mbegu yake. Unanielewa? Shetani anakuja anapanda mbegu kwenye huo uongo. Hicho ndo kitu Mungu sasa anazuia kwamba usitende nini, usitende dhambi. Anaposema usitende dhambi, hamaanishi kwamba wewe unamboa yeye, sababu hayo yote yapo na yeye ndo ameyaweka. Sawa sawa. Sasa anakutahadharisha, anaposema usitende ni kwamba anakutahadharisha wewe na adui kwamba ukifanya hivi, yani ni kama anakupa taarifa kwamba ukifanya hiki kitu unakuwa umemfungulia mlango shetani wa kuingia kwenye maisha yako. Sawa sawa. Kwa hiyo anapokuambia usifanye, anakuokoa wewe, kwa sababu ni kweli kabisa, yako mambo mtu ukiyafanya tayari unakuwa umempa nafasi shetani ya kuishi na kufanya anavyotaka kwenye maisha yako wewe. Utakaponena uongo kwa mtu, mfano labda ni uongo wa fitina, mfano ukasema, ukamwambia A, ukasema hello A, B amekutukana hivi na hivi, au B amesema wewe unakojwaga kitandani. Unanielewa? Of course ni maneno ya uongo, nakuta yule huyu B wala hakojoi kitandani, ila wewe umekwenda kusema kwamba A amesema wewe unakojwaga kitandani. Tayari umeshatengeneza chuki, umetengeneza kitu kibaya kati ya mtu na mtu. Sasa kwenye hilo neno shetani anakuja anapanda mbegu ya uharibifu kwenye neno hilo, kwa sababu B tayari anakuwa na hasira na A. Unanielewa vizuri? Sasa kwenye hiyo hasira ama anamchukulia vibaya A, shetani anakuja anapanda mbegu ya uharibifu, anaweza akaipanda kwa huyo B. Tayari B anaanza kumwazia mabaya A. Umeelewa vizuri? Hiyo ndo dhambi sasa. Kinachotokea, unaweza ukatokea ugomvi, hawa watu wakagombana, wakaumizana, ama hatimaye mtu wakauana. Sasa mlango wa uharibifu ilikuwa ni neno uongo. Sasa ile hatima inayotokea kwa hayo uliyoyasema ndiyo dhambi, yaani matokeo ya ulichokifanya ndiyo dhambi. Kwa mfano kwa Adam, matokeo ya alichokifanya ni kukimbia uso wa Mungu. Umenielewa? Yaani dhambi iliyomkuta Adam ni kuukimbia uso wa Mungu. Umenielewa? Ndio ilikuwa dhambi. Dhambi haikuwa kula tunda. Na ndio maana Adamu alikula tunda, lakini bado Mungu alikuja kumtafuta uko wapi? Sawa sawa. Kwa sababu dhambi ilikuwa ni kuukimbia uso wa Mungu na kumjibu Mungu kwa jeuri. Umenielewa?